Hakuna mapenzi kati yetu, zilikuwa ni pombe. Usinitafute tena.
Habari yako mrembo? Vipi, naweza kukaa?
Unavyotaka.
Naitwa Frenki. Inaonekana kuna mtu unamsubiri kwa muda mrefu. Naweza chukua nafasi yake?
Yes, baby.
Babe, safari gani hiyo? Mbona ufiki jamani?
Ya, nipo njiani nakuja.
Usichelewe basi yani.
Hata usijali.
Nimekumisi darling.
Ah, nimekumiss pia.
Joyce.
Ah, baby. Jamani, baby.
Mbona umefika bila kunitaarifu?
Ulinimisi.
Sana. Karibu. Nimefurahi sana kukuona baby. Lakini mbona umechelewa kurudi?
Kweli. Si unajua mambo mengi njiani kweli.
Nilikumisi sana baby. Karibu.
Uko na nani?
Niko na dada. Dada Agi. Dada.
Amen.
Mgeni kashafika.
Baby, naweza kupata maji ya kunywa?
Shemeji, habari?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Ah, asante.
Samahani. Nishawahi kuona sehemu?
Ni mimi.
Eh, wewe.
Hapa ni mgeni. Na isitoshe ndo nimefika muda huu.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani vile?
Hmm?
Unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Dada, huyu ndio yule mchumba wangu nilikwambia. Ametoka Arusha. Baby, huyu hapo ni dada yangu anaitwa Agi.
Nimefurahi kumfahamu.
Karibu.
Sasa maji.
Yes, bila samahani.
Ndio unatoka?
Yeah, natoka.
Sasa wewe unasema huko ni mgeni, unatokaje bila mwenyeji wako?
Ndio, mimi ni mgeni huku shemeji. Ila na rafiki yangu ambaye tunafanya biashara. Kwa hiyo huyu ni mwenyeji wangu.
Sasa sura yako sio ngeni sana kwangu. Yaani nahisi kama tushawahi kuonana sehemu, ila sikumbuki ni wapi. Kwa hiyo ni mgeni huko?
Kama nilivyokuambia kwa ya kwangu mara chache sana. Mimi ni mwenyeji wa Arusha.
Nimepata vizuri. Huwa nakuja mara chache sana. Kwa mwaka naweza nikaja mara mbili au mara tatu. Kama hivyo nikija nakutana na Joyce. Pili kuna rafiki yangu mmoja ambaye tunafanya naye biashara. Sawa. Shem, mimi naomba niwahi.
Sawa.
Ya shemeji, ila issue ya kusema ya kwamba maybe tushakutana sehemu labda tunajua binadamu tupo wawili wawili. Ndio umenifananisha na mtu mwingine.
Sina kusongeni sana ndio maana nikahisi tushawahi kuonana sehemu. Sawa.
Jacob, nilikuamini nikakupenda kupita kiasi. Sikujua nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na uongo.
Ah, mwanangu sio siri umeharibu mwanangu, umebanana. Kwa kamchapa dada mtu mwanangu yani. Tena bila kujua unafika magetoni ndio unaelewa hiyo kitu. Mwanangu umeharibu sana mshikaji wangu. Sio kama nacheka kwamba ni mazuri. Ila naangalia namna unavyoenda kufelisha michongo. Madili yanasimama kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho ulichokifanya. Atufanye sasa mpenzi wako anajua kwamba sister yake pia ndio umemburuza. Umemchapa yani. Inakuwaje?
Yaani hapo ndo shida inaanzia.
Uliniacha hotelini mimi mwenyewe kama sina maana, ukaenda kwa mwanamke mwingine.
Dadi, samahani. Naomba uniazime simu yako.
Unataka umpige nani?
Nataka nipigie Frank maana simu yangu haina hata salio. Alafu mbona kama vile upo sawa?
Hapana, niko sawa, usijali.
Lakini uzuri ni kwamba inaonekana yule binti amkumbuki.
Acha masiara Fred. Yule anakumbuka vizuri, haiwezekani mtu umchape usiku mzima afu eti asubuhi asikukumbuke. Kivipi yani wewe inakuingia akilini kweli? Yule amekutegeshea tu yani. Ifika wakati akuharibie mchongo na yule dada atatuharibia michongo mingi hapa town.
Kwa jinsi alivyokuwa amelewa, hamkumbuki. Unishauri sasa tunafanyaje?
Nangu shari. Sasa nasikiliza. Hakikisha mpenzi wako anakuamini zaidi anavyomwamini dada yake. Yaani fanya juu chini. Hilo ndio jambo kubwa la mimi kukusaidia. Ukifeli katika hilo, basi tumefeli kila kitu.
Hiyo sio maneno sasa.
Gonga mwanangu, sema una hatari.
Naona hatapatikani. Ah, dada, usiku mwema.
Ah, kwako pia.
Jacob, kisasi changu kinaanza na wewe. Na Frank, heri usiwe ni wewe uliyevaa kinyago kwenye maisha ya mdogo wangu.